Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq al bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabi al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Amma baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutupa uhai na uwezo mpaka tukafika leo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azikubali amali zetu, awasamehe madhambi wazee wetu waliotangulia bila haki, na sisi pia Allah atusamehe madhambi yetu. Ama baada ya yote haya, tukiwa tunaendelea na mtiririko wa silsila za darasa zetu hizi, leo biidhnillahi taala insha Allah tutaelezana haki sita za mtoto kwa mzazi wake. Yaani hizi haki sita, we mzazi unatakiwa umfanyie mwanao haki sita hizi. Utakapokuwa umemdhulumu haki moja tu katika hizi haki sita mwanao, basi utakuwa unapata jukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna haki sita ambazo unatakiwa umfanyie mwanao. Haki ya kwanza ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizosema kwamba idha waladta, utakapojifungua, utakapozaa, basi ni lazima mwanao umwadhinie. Na kumwadhinia mwanao, unamwadhinia sikio la kulia, kisha sikio la kushoto unamkimia, yaani unamtolea adhana kwenye sikio la kulia, kwenye sikio la kushoto unakimu. Haki ya kwanza ni kumwadhinia mwanao pindi unapomzaa. Lakini haki ya pili pia mwanao ambao unatakiwa kumfanyia baada ya kumwadhinia, kumchagulia jina zuri. Umpe jina zuri mwanao katika haki zake sita. Haki ya kwanza umwadhinie mwanao unapomzaa. Haki ya pili umpe jina zuri baada ya kumzaa. Haki ya tatu umfanyie hakika. Na hakika, ndugu zangu Waislamu, kwa mwanamume ni sawa sana mbuzi wawili, kwa mwanamke achinjiwe mbuzi mmoja. Kwa katika haki sita, ya kwanza umfanyie, umwite jina zuri, halafu umfanyie hakika, halafu umwadhinie, yani umwadhinie, halafu umfanyie, umwite jina zuri, halafu umfanyie hakika. Katika haki ya nne ya mwanao, baada ya kumwita jina zuri, kumfanyia hakika, kumwadhinia, haki ya nne ya mwanao inayofuata, anapobaligh mwanao, anapofikia umri wa baligh, unatakiwa umuozeshe. Kama uwezo unao wa kuoa, basi umuozeshe. Kama uwezo hamna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe kwa kutokuwa na uwezo wako. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, man istata'a minkumul ba'ati falyatazawwaj fa in lam yastati' fa alayhi bisiyam, mtu yeyote mwenye kuwa na uwezo wa kuoa basi aoe, na ikiwa mtu hana uwezo wa kuoa basi ajikithirishe na ajilazimishe kufunga funga nyingi za sunna ili kumuondoshea matamanio na kumuondoshea madhambi kwa sababu ya kufunga funga za sunna. Kwa man istata'a minkum ba'di falyatazawwaj, mtu aliyekuwa na uwezo wa kuoa na aoe. Na ulama wakasema kwenye kuoa uwe na uwezo wa aina mbili. Uwe na uwezo wa kwanza, uwe na uwezo wa kimali, alafu uwe na uwezo wa kufanya jimaa, tendo la ndoa. Ukifanya hivyo utakuwa ushakuwa na uwezo wa kuoa. Kwa haki ya kwanza ya mwanao muadhinie, haki ya pili ya mwanao umfanyie hakika, haki ya tatu ya mwanao umwite jina zuri, haki ya nne ya mwanao anapobalighe unatakiwa umuozeshe kama uwezo upo, na haki ya tano ya mwanao umpe ilmu.
Elimu ni kitu muhimu sana. Elimu ndio kila kitu katika ufunguo wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ilmu miftahul janna, elimu ndiyo ufunguo wa peponi. Ikiwa elimu huna, basi funguo wa peponi utakuwa huipati. Ili upate funguo wa peponi, basi ni lazima uwe na elimu. Hii ni haki ya tano ya mwanao unatakiwa umpe. Haki ya sita ya mwanao ambao unatakiwa umpe, anapofariki dunia unatakiwa uende ukamuoshe, umzike, umumvishe sanda na umfanyie mambo yote ambayo anatakiwa kufanyiwa maiti. Hizi haki sita, utakapokuwa hujamfanyia mwanao haki moja katika hizi haki sita, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuambia hujamtekelezea mwanao haki zake. Na wewe mzazi kama mzazi utakuwa unapata madhambi ikiwa hujamtekelezea mwanao haki hizi sita. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri katika maisha haya ili tuweze kufika daraja na sharafu ya utukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuzitekeleze hizi haki sita za watoto wetu ili tupate sharafu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum, ila liqa.